Sawa, episode ya tatu ya Last Chance tayari ishatoka, na kama unavyojua bana, tumekuwa na utabiri mwingi sana tukisubiria ni kitu gani ambacho tutakiona kwenye episode hii ya tatu, kwa sababu yaliyotokea kwenye episode ya pili bana alikuwa mambo ni mengi sana. And by the way, story kubwa sasa hivi inaenda kudhihirika kwamba hapa ndani kuna confusion fulani, kuna watu wamejichanganya sana kwenye mapenzi, unajua vitu kama hivyo, relationship hapa zimekuwa ni noma sana. By the way, story inaanza pale ambapo sasa hivi ni kwamba tulijua kwamba mshikaji anaitwa Mima huyu, ambapo kwenye Wrong House alikuwa anaitwa Happy. Alikuwa hajui ni kitu gani cha kufanya baada ya kutapeliwa na wale wezi. School fees yake ikatumwa, yani akaituma yote kwa wale matapeli. So ikawa ni kitu kigumu sana yeye kufikiria ni kitu gani ambacho atafanya kuhakikisha kwamba yes analipa school fees, lakini pia mamake mzazi asijue chochote ambacho kimeweza kuhappen, but rafiki yake wa karibu huaga anamwa encourage sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tunaona kwamba kwenye maisha lazima uwe na rafiki ambaye kiukweli anakusaidia kwa mawazo au pengine pia physically, vitu kama hivyo. Kwa hiyo rafiki yake na Mima amekuwa ni mtu ambaye anamsaidia kwa ukaribu sana. So baada ya kusema kwamba hatamwambia mamake, akarudi shuleni akaamua kwamba anakwenda kumuelezea huu lecturer bana kwamba yes, ni kweli nimejitahidi. Hatujaambiwa moja kwa moja kwamba yes amemuelezea ukweli kwamba ametapeliwa, but amemueleza kwamba hana huo uwezo kulipa school fees at that time, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alitarajia labda atamuonea huruma, vitu kama hivyo, lakini ameamua akikosa kulipa school fees atafukuzwa shule. Kwa hiyo alichokifanya akamshauri kwamba jiongeze kiakili, vitu kama hivyo, kwa sababu mimi sitakusaidia kwenye hili swala la karo bure kabisa. Kwa hiyo jiongeze. Kwenye kujiongeza hapo hajamwambia direct afanye kitu gani, lakini bila shaka tunajua kwamba huenda ikawa amemwambia ajiongeze, wawe na affairs, vitu kama hivyo, kimapenzi, watoke kimapenzi pamoja na lecturer, vitu kama hivyo. So huenda tukaona hii kwenye episode ya 4. Na by the way itatokea tu hivyo kwa sababu walivyoangaliana, jinsi ambavyo wanazungumza, utajua wazi kwamba mshikaji anataka atoke na mwanafunzi Mima, vitu kama hivyo. Anyways, baada ya kuzungumza hivyo kwenda kumwambia rafiki yake kwamba basi nimeambiwa na lecturer kwamba nisipolipa fees da noma sana, nitafukuzwa shule, vitu kama hivyo, alafu mengine atafuatia hapo. So akamwambia haina vanga bana, mimi nitakwenda kusaidia, nitajitahidi vyovyote vile niweze kusaidia. Na alichokifanya ni kwamba alienda moja kwa moja hadi kwa mpenzi wake ambaye ni huyu bana anaitwa Chike. Unaona bana, Chike akamwambia kwamba oya, mimi nina tatizo fulani, nahitaji pesa kwa sababu mamangu anadaiwa vikoba, vitu kama hivyo. Akawa anashangaa kwa sababu gani, unajua ni juzi tumelipa vikoba, lakini akamwambia kwamba oya, mamangu ana vikoba mara mbili, kwa hiyo anahitajika, la sivyo watu watamfuata kwao nyumbani. So mshikaji akadondolewa shilingi 80,000. Unaona bana, zikachukua 80,000. So bila shaka anaziweka tu kwa ajili ya kumsaidia rafiki yake Mima. Tunaona hapo hapo pia RK pia anapokea simu ya kwake ya kazi, lakini hatujajua ni kazi gani ambayo mshikaji ameitiwa pale. So labda tutaiona huko mbeleni ni kazi gani ambayo mshikaji ameitiwa kwenye simu. Alafu tena story kubwa nyingine ni kwamba tunaona wazi kwamba sasa hivi Melissa ameingia kwenye penzi na amekubaliana tu na mshikaji pale. So Benly amekubaliwa sasa hivi kwamba anadate na Melissa, so ni wapenzi. Mshikaji pia bado anamtaka pale pale, anamtaka Melissa, anamzungumzia Chike, anamtaka Melissa, anamtaka yule madamu ambaye ni mpenzi pia wa nani, wa Raji pale. Sasa mshikaji alivyokwenda kujielezea pale, anaanza kumkandamiza mpenzi wake Benly, anamwambia kwamba wewe achana na kutoka na yule, lakini mshikaji anatokea pale, huyu bosi mchawi, and of course huyu jamaa anajua na powers already, so sio jambo geni, sio jambo jipya, sio maajabu kuona kwamba mshikaji anatokelezea pale. Anamshika mkono baada ya kuona kwamba anataka kumpiga Benly vitu kama hivyo. So anamshauri kwamba sio poa, ukienda kumtongoza demu ni bora kabisa ujielezee mwenyewe bila kukandamiza mpenzi wake. So tunakuta kwamba pale Chike pia anamkosa pale Melissa. Mambo yanaendelea. Upande mwingine pia tunaona kwamba anaenda anamfuata pia babake Raji ambaye anaitwa Carlos Jordan. Tunaona rafiki yake Mima ama Happy anamfuata Carlos Jordan ambaye ni babake Raji, anamuomba pesa. Kumbe bana imefichuka, kumbe hawa watu wanadate bana. Kwa hiyo hapa ni kitai kweli kweli hapa. Haina gavanga. So I mean rafiki yake Mima anatoka na Benly, vile vile anatoka na babake Raji ambaye pia ni babake nani pale? Ni babake Chike, vitu kama hivyo. So Chike anadate demu moja na babake. Sijui kama unaelewa. Hii ni balaa kweli kweli. So ameenda kule jamaa akamuomba pesa 300,000 akisema kwamba anakwenda kununua mafuta nini vitu kama hivyo, kupaka lotion, lakini ni kwa ajili ya kumsaidia Rafiki yake aweze kulipa karo pale. So unaona amemsaidia kwa kiasi kikubwa, lakini story kubwa pale ni kwamba anadate bana babake chali yake. Anadate babake chali yake. So hapa da, hii ni noma. Sijui itakuwaje kwa sababu kipindi ambacho mzee amemwambia kwamba this time around nataka uje nyumbani, tumechoka kudate kwenye hoteli bana. Hey, imekuwa noma, ameenda sana pale. So amekuwa pamoja ndani ya chumba pale nyumbani kwake kabisa mzee Carlos Jordan. Alafu baadaye kuna mtu anagonga mlango pale, anabisha hodi. So anamwambia usipanic, nakuwa taratibu pale kutaka kufungua mlango ajue nani anaingia pale. Na ukiangalia pale simu, anaangalia kwa simu, anaipiga ni mke wake. Na pale awali alikuwa amemwambia kwamba anaishi pale tu na kijana wake ambaye huwa hashindi pale. Anaondoka asubuhi, anarudi jioni, vitu kama hivyo. So yes, tumeona pale kwamba inaishia pale episode ya 3, lakini hatujui kutatokea kitu gani. Labda anaibisha ni mtoto wake, alafu simu ilikuwa pengine ni sadifa kwamba ile time ambapo kijana wake anabisha mlango ama anabisha hodi ndo the time ambapo mke wake anapiga simu. So hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini pia tukiona kwamba kama ni mtoto wake anabisha pale, akija akiona kwamba babake ana mtoto, ana demo ambaye pia yeye anatoka naye pale, namzungumzia Chike pale, itakuwa ni noma kweli kweli. So hatujui ni kitu gani ambacho kitajiri pale, lakini ndo hivyo bana. Tunaona kwamba kwenye episode ya 3 mambo ni mengi sana, kuna mchanganyiko pale, tunaona watu wana date the same girlfriend, vitu kama hivyo. Upande mwingine wa huu kuna huyu jamaa pia, story ya Raji kwenda London, vitu kama hivyo. Tuliona pale moment ya mwisho kabisa mshikaji akijielezea kwamba anaondoka, lakini dem naye ambaye ni lecturer Madam D anajielezea jinsi ambavyo anampenda huyu hapa, lakini mshikaji hakureply. Alikuwa anajielezea sana jinsi ambavyo anampenda Raji japokuwa anaondoka, vitu kama hivyo, anaeleza mapenzi yake, lakini mara mwisho tukaona kwamba mshikaji yeye anaondoka hivyo bila kuongea chochote. So inamaanisha kwamba hataki mapenzi na Madam D, vitu kama hivyo. So iwapo atakataa kabisa kwenye mwendelezo wa episode ya 4, unahisi kwamba Madam D atamkubali Chike watoke pamoja kimapenzi au itakuwa vipi? Kwa sababu unajua kwamba Chike bana anataka watu wengi sana, anamtaka Madam D, anatoka na rafiki yake Mima, lakini pia anamtaka Melissa. Sasa mshikaji anaonekana ni mtu ambaye anataka sana, mshikaji hatulii kabisa. On the other hand pia tunaona kwenye character yake Bosi Mchawi still anaendelea kutuonesha kwamba mshikaji ana hizo powers za uchawi, vitu kama hivyo. Unakumbuka pale field kwenye wakati wa mazoezi mshikaji alimwambia Daniel kwamba oya, unaona ule jamaa pale ataanguka muda si mrefu, na kiukweli akaanguka pale pale. So ndio hivyo bana. So tunaona kwamba characters za kwao zinaendelea kujionyesha day by day, lakini pia ukiangalia rafiki yake Mima ni kwamba huyu bana anaonekana wazi ni mtu wa masponsor, vitu kama hivyo, kwa sababu alimuadvise Mima kwamba oe, kama unataka boyfriend usimtafute kutoka hapa chuoni, enda huko nje utafute watu huko nje. Hawa bana ni watoto wadogo tu. So tuone kitu gani ambacho kitajiri kwenye episode ya 4. Unaweza kuniambia hapo chini ya comment section. Je, unahisi kwamba ni kitu gani kitatokea kwenye episode ya 4 pale? Dondosha comment kwako, baadaye nitaishi nazo tu kama kawa kama kawa. Last Chance episode ya 3 ndio hiyo imeshatokea. Bye bye for now.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.